Shamra za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu zinaendelea kote nchini na hapa mkoani Manyara hii leo chama cha ADA TADEA kimeweka kambi hapa Babati mjini kwa minajili ya kunadi sera zake kwa wananchi.
Utaona sisi Babati hapa tuna zao hili walisema la mbaazi, kuna zao hili tunasema la alizeti. Mbaazi kwa watu wenye akili hawawezi kulalamika bei, kwa sababu serikali ya ADA TADEA itasimamia wakulima, na kwamba kama mbaazi ni shilingi labda 2,000 na tumehamasisha watu walime na bei imeteremka mpaka labda 1,000 au 700, serikali ya ADA TADEA itafanya kitu kinaitwa kulipa ruzuku kwa wakulima wapate bei ile ile waliokuwa nao mwaka jana, bei ile ile ambayo serikali imeamua kuwashawishi walime. Na serikali hiyo hasara itajua itafanya nini, kwa sababu serikali ya ADA TADEA itakuwa inatumia akili.
Na haya ni maoni ya baadhi ya wananchi waliosikiliza sera za chama cha ADA TADEA na kueleza matumaini yao.
Kwa kilimo, mimi pale kweli nimekubaliana naye, maana wakulima wanateseka sana. Mtu analima lakini mazao yake anakuja kuuza bei ya hasara 700 Mtanzania anateseka.
Ametupa somo, ametuambia atatusaidia kwa sisi sana sana wamama wajawazito, atatusaidia kwa vijana, kwa watu wazee atatusaidia. Kwa hiyo kwa hilo pia tunamshukuru kama ataweza kutusaidia.
Mara baada ya kumaliza kampeni hapa Babati, mgombea urais kupitia chama cha ADA TADEA atakuwa mkoani Singida hapo kesho. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.